Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
La kwanza, kuna jambo la kitaifa linaendelea la chaguzi za mitaa na vitongoji. Hizi ni chaguzi muhimu sana kwa sababu zinagusa maisha ya wananchi moja kwa moja kwa level za matawi na mitaa. Kwa hivyo nilikuwa nataka tuzungumze mambo mawili matatu kuhusu demokrasia na baadhi ya matatizo na changamoto zinazotokea inayopelekea kuonekana kwa kusiginwa kwa demokrasia kufuatana na mchakato unavyoendelea. Kwanza kabisa naomba nishukuru sana serikali kwa kutuwezesha kuwa na amani na usalama katika nchi yetu. Hili ni jambo kubwa na ni tunu kubwa, kwa sababu baadhi ya nchi wanatafuta hii hali lakini wanashindwa kuipata. Lakini la pili, napenda pia kuipongeza serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI kwa usikivu mkubwa kabisa wa kufanya maamuzi ambayo jana Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo alitoa tamko juu ya maendeleo ya maamuzi yao ya kutaka watu wote warudishwe kwenye kinyang'anyiro kwa wale waliokuwa na sifa ambazo wamesema waendelee katika kugombea. Lakini sisi kama wanaharakati tunapenda kuzungumzia sana swala la demokrasia na hatua ambazo wamepitia, lakini pia kushauri na kutoa rai kwa vyama mbalimbali vya siasa juu ya kuamini katika demokrasia na kudumisha misingi ya demokrasia na kuhakikisha hatua za demokrasia zinafuatwa kwa kuheshimu haki pia za wananchi, kwa sababu mwisho wa siku tunajua maana ya demokrasia ni kwamba serikali inayowekwa na watu kwa ajili ya watu na kuwahudumia watu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima tukubali anayelengwa ni mwananchi, na kama mwananchi anayelengwa, vyama ni lazima viheshimu demokrasia. Kwa hiyo naomba nianze moja kwa moja kwa kusema kwamba hivi vyama vyote vilivyoshiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji kwa kweli vimeonyesha misingi ya demokrasia, na ndio maana walitoka wakaenda kuchukua fomu wote. Hii inaonyesha kiasi gani nchi yetu ina demokrasia. Lakini pia wakafata hatua nyingine ya kurudisha fomu baada ya kuzijaza. Hii pia inaonyesha kiasi gani nchi yetu tupo katika hali nzuri ya kufuata misingi ya demokrasia. Baada ya kurudisha fomu, kulikuwa na hatua ya pingamizi. Mapingamizi ni hatua mojawapo ya kidemokrasia. Kwa hivyo ilitakiwa iwepo hivyo na kweli ilifanyika hivyo. Kukaja hatua nyingine ya kuteuliwa au kutokuteuliwa. Baada ya hapo kuna hatua nyingine inayofuata inasema rufaa. Sasa nataka nizungumzie hapa kwa sababu ndipo mantiki ya jambo letu ilipoanzia. Changamoto ilianzia hapa kwa sababu baada ya kukatwa kwa rufaa, ilipofika muda wa rufaa, watu wamekata rufaa. Kabla ya majibu ya rufaa kutoka, baadhi ya vyama vya siasa vikatoa matamko yao, vikatoa maamuzi yao ya kujitoa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji. Jambo hili si jambo jema kwa afya ya demokrasia na ni kuwanyima wananchi demokrasia ndani ya demokrasia. Kwa hiyo kutokana na vitu kama hivi, napenda niwape rai vyama vya siasa kwamba demokrasia ni kuwa tayari kufata zile hatua zote, ni pamoja na kuwa tayari kufata zile hatua zote, kwa sababu sisi tunachokiamini katika demokrasia, kufata taratibu zilizowekwa kikanuni, kisheria na kikatiba ni moja kati ya vitu na misingi bora kwa afya ya demokrasia. Kwa hiyo hapa ikaonekana baadhi ya vyama vimetoa tamko kabla majibu ya rufaa zao bado hayajatoka. Hii inatoa picha gani? Hii inatoa picha ambayo sio nzuri kwa afya ya demokrasia. Inaonekana vyama vinasigina demokrasia. Sisi kama wanaharakati tunachopenda kutoa rai yetu kwa vyama, vyama viheshimu demokrasia, vyama vionyeshe Wao ndio watu wa kwanza wa kuonyesha afya ya demokrasia. Lakini pia naomba niwaambie kitu kimoja. Watanzania wanahitaji kuona watu wapo kwa ajili ya kuwatetea, kwa ajili ya kuwaongoza, na hakuna njia nyingine, njia ni uchaguzi. Kama uchaguzi ndiyo njia pekee, basi ni lazima tufate taratibu hizo ambazo baada ya pingamizi, baada ya rufaa ilitakiwa majina yarudishwe. Pia kuna hatua nyingine, baada ya rufaa kuna kampeni, alafu uchaguzi. Kwa hiyo kama kulikuwa na matatizo yoyote, hii hatua ya rufaa kuna njia nyingine za kuweza kufanya ili kupata suluhisho la changamoto ambazo zimejitokeza. Lakini ilikuwa tofauti kwa vyama kuonyesha kujitoa kabla ya maamuzi. Sasa sisi kama wanaharakati, naomba vyama vya siasa vijue kwamba Watanzania wanahitaji viongozi kupitia uchaguzi, na maamuzi ya waziri yameonyesha wazi kabisa watu wote wagombee waliokidhi vigezo. Hivyo tunasema kama wanaharakati tunaowawakilisha wananchi, vyama vihusike kwenye uchaguzi, vishiriki kwenye uchaguzi unaokuja ili wananchi wafanye maamuzi yao. Wasionyeshe namna yoyote ya kusigina demokrasia. Demokrasia ni pamoja na kufata kanuni na taratibu na kuheshimu mamlaka, kwa maana ya kwamba taratibu, kanuni na sheria zimewekwa kwa mujibu wa makubaliano ya vyama hivi na wawakilishi wao. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu hilo, lakini pia tuonyeshe sisi ni wakomavu wa kisiasa na tunaheshimu kanuni, taratibu, miongozo na sheria zilizowekwa katika kuhakikisha tunakuza na kuthamini afya ya demokrasia katika nchi yetu. Lakini pia niseme wazi, changamoto sehemu zozote hazikosekani, lakini serikali iliyo makini inatafuta masuluhisho ya changamoto zilizopo. Kuja na mawazo aliyokuja nayo waziri inaonyesha kiasi gani wametafuta changamoto hiyo, wametafuta suluhisho la changamoto hiyo haraka iwezekanavyo, ili kuhakikisha wananchi wanafanya maamuzi yao. Hivyo sisi kama wanaharakati tunatoa rai kwa vyama vya siasa, tunawaomba mshiriki uchaguzi, kwa sababu wananchi wana imani kubwa sana na vyama vyote, wana imani kubwa sana na demokrasia ya nchi yetu. Lakini pia naomba niseme, sisi tulivyo wananchi wa Tanzania ni watu ambao tunaamini katika misingi ya demokrasia. Hivyo tunaomba na vyama vionyeshe demokrasia hiyo katika kila taratibu, vionyeshe demokrasia hiyo katika kila hatua, visionyeshe tofauti ya kusigina demokrasia kwa maneno na vitendo. Waonyeshe kwa vitendo kukubali na kukuza afya ya demokrasia katika nchi yetu. Waonyeshe kwa vitendo kuwa wao ni waumini wazuri wa demokrasia katika nchi yetu. Sisi kama wanaharakati tunachowaambia Watanzania, misingi ya demokrasia iko vyema kabisa. Tunaona kadiri watu wanaoshiriki katika hizi shughuli, tunaona kadiri watu
Tumeona kuna minunguniko mingi sana, hususan kwa hawa wagombea ambao walipitishwa na vyama vyao kwenda kuwakilisha chama katika ngazi ya serikali ya mtaa katika uchaguzi. Lakini kwa maamuzi ambayo yametoka sasa kwa vyama vyao vya siasa wasishiriki katika chaguzi za serikali za mitaa, kwa kweli manunguniko ni makubwa sana, na hayo manunguniko ndio yamesababisha sisi wanaharakati kuja mbele kuongea na waandishi wa habari, kuwaambia waende wakasambaza hizi habari kwamba wale wanachama wa vyama vyao waliwekeza kwenye siasa, waliwekeza kwenda kuwatumikia wananchi, lakini leo hii katika hatua ya mwisho ya harakati hizi za uchaguzi unaambiwa ujitoe. Kwa kweli wana manunguniko makubwa sana. Na nyewe waandishi wa habari, naomba mkafanye tafiti zenu, mkaangalie huko chini. Je, ni kweli chama kimeamua katika ngazi ya halmashauri, katika ngazi ya kamati kuu, lakini wanachama wa chini ambao wamewekeza katika siasa na wako tayari kwenda kupambana katika harakati za kisiasa au harakati za uchaguzi wameshirikishwa kwenye hilo jambo? Sisi tulifanya tafiti ambayo sio rasmi kwa kupitia baadhi ya mitaa na kuongea na wagombea wa nafasi ya wenyeviti, nafasi ya ujumbe. Je, ni kweli hawa wameshirikishwa katika jambo hilo la kujitoa?
Lakini inaonekana wazi kwamba hawajashirikishwa. Sasa jambo la kutokushirikishwa, na sijui labda taratibu zao za kichama zinasemaje, lakini wao hawako tayari kutoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama wanaharakati tukasema tutoke mbele kwenda kuwapambania na kuwapigania kwamba chama amini serikali imesema kuna makosa madogo madogo ambayo yalifanywa aidha na vyama vya upinzani au na chama tawala katika ujazaji wa fomu. Lakini katika ujazaji ule wa fomu serikali ikawa na huruma, na serikali yote ina huruma na wananchi wake. Lakini ili kudhihirisha ile huruma, serikali ikasema uchaguzi uwe wa haki, huru na ukweli. Na ndiyo maana waziri husika alisimama mbele ya vyombo vya habari akasema wale wote ambao walijaza fomu warudi katika kinyang'anyiro cha kupiga kura. Sasa leo hii vyama vinakuja mbele kusema hata kama wamesema turudi, sisi haturudi, na mambo mengine labda yaanze mchakato upya. Chama kinawakosea haki wanachama wao. Sisi tumekuja kama wanaharakati kuwasemea wale viongozi wa kichama kwa sababu wamebanwa na viongozi wao. Tunaomba vyama vya upinzani viwaruhusu viongozi wao wakawakilishe mitaa, kwa sababu wananchi wana kiu kubwa ya kutaka kupiga kura na kuleta maendeleo katika mtaa wao. Sasa leo hii wananchi wale ambao wamejiandaa kwenda kumpigia kura kiongozi wao, na yule kiongozi wao anaonesha hali ya kutoshiriki, wamekwenda kuwaangusha viongozi wao. Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja au inaonekana wazi kabisa kwamba demokrasia imeminywa katika misingi fulani, na ndio maana sisi tumejitokeza mbele kwenda kuwasemea wale sasa viongozi ambao walikuwa tayari na walianzisha harakati zao za kuhakikisha wanapita katika serikali ya mtaa, wanapita katika nafasi za ujumbe, wanapita katika nafasi za ujumbe viti maalum. Lakini sasa leo hii vyama vyetu vinakuja mbele na kusema havitoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kiukweli huu ni ubakaji wa kikatiba. Wananchi wako tayari na wana hamu kubwa sana ya kupiga kura, na hii imedhihirisha baada ya kuona hali kubwa ya uandikishaji katika mitaa yetu. Uandikishaji ulienda kwa kupanda spidi hadi spidi kwa kila siku hadi siku, lakini leo hii watu wameshajiandikisha, alafu unakuja kuambia wewe ushiriki uchaguzi. Kulikuwa hakuna haja ya kwenda kupiga kelele kule mtaani watu wajiandikishe, ilikuwa haina haja. Kama ulikuwa hujui au ulikuwa hutaki kuendelea na mchakato huo wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini msingi mkubwa wa chama chochote cha siasa katika nchi ya Tanzania au katika katiba yetu, msingi mkubwa wa chama chochote cha siasa ni kuchukua dola. Lakini leo hii msingi wako wa kuchukua dola hautaki kufuatilia. Ndugu wanahabari, katika uchukuaji wa dola kuna dola mbili, kuna serikali kuu na serikali ya mtaa. Sasa hatua ya kwanza ni serikali ya mtaa, na wewe unajiandaa kuchukua dola, lazima uanze na mitaa. Leo hii wewe chama cha siasa hutaki kuchukua dola kwa upande wa serikali ya mtaa, maana yake automatically wewe utakuwa ni kichama cha ujanja ujanja, labda upo kwa manufaa yako binafsi. Kwa mimi ningewasihi sana viongozi wa vyama vya upinzani wakarudi tena wakatafakari na wagombea wao wakawashirikishe, waseme, je, ni kweli wagombea wetu hawataki kushiriki katika mchakato huu wa serikali ya mtaa? Lakini vile vile ni wasihi vyama vya upinzani waende wakafate taratibu, kanuni na katiba yao inavyoelekeza. Majambo yote ambayo yanahitajika yafanyike kwa umoja wa wanachama wote, wawashirikishe wanachama wote, ili isije kutokea mkanganyiko kama unaendelea sasa hivi. Viongozi wanataka kuingia katika harakati za uchaguzi, lakini chama hakitaki. Kwa ndio maana sisi tumeita wanahabari mkatusaidie kupaza sauti. Kwa sisi tuseme tutembee nchi nzima tuongee na wagombea wote, kwa kweli hatutoweza. Tumejitoa kama wanaharakati wa mambo ya kijamii, tukaseme basi tutoe elimu hii labda kwa vyama vyetu vya siasa, aidha vimejisahau au vimepitiwa na upepo mbaya. Siku hizi naona mjini kuna kauli ya upepo wa kisulisuli. Aidha vimepitiwa na upepo wa kisulisuli, basi wakarudi chini wakatafakari Na serikali yetu hii ina huruma kupitiliza, na ndio maana mchakato huu umesema uende hata kama umekosea kujaza fomu. Sasa walikuwa wanataka nini? Kwa hiyo mimi niwasihi sana wanahabari, mtusaidie kwa namna moja au nyingine kusababisha au kufanya vyama vyote vya upinzani vikarudi katika mchakato ambao umepangwa na taratibu na haki ya mwananchi kumpigia kura mgombea ambaye anamtaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.